Mpaka kesho muda wote unakawa.
Mhusika mwenye mazingira yake anafanya kila kinachowezekana kweli.
Dismas! Dismas!
Na yani hajawahi kukaa kufikiria kusema kwamba mimi nampenda Nacho.
Dismas Kelvin Mavinge.
Ukweo.
Mkwe wangu?
Mke wako.
Wewe kumbavu wewe.
Kwa hiyo atakuwa amezaa na dada yake.
Mona, samahani nakuomba mara moja. Mara moja tu nakuomba Mona. Please nakuomba mara moja. Mambo?
Poa.
Ah, samahani Mona, nimeamua tu nikuite nikueleze hisia zangu. Siku zote nakwambia nakupenda sana Mona. Hakika wewe ni mwanamke mzuri sana kwenye maisha yangu. Mara zote nikilala nakukumbuka tu Mona, please. Nakuomba nikubalie, nakupenda. Hakika wewe ni mwanamke mzuri sana. Eti Mona.
Sikiza nikwambie. Kwa sasa hivi nilivyo, sihitaji mahusiano. Yaani mahusiano katika maisha yangu hayana nafasi. Hem, nielewe hilo basi.
Nakuomba Mona, please nakupenda. I'm so sorry. Nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Na
Hivyo uelewi? Nishakwambia hivi sikutaki. Yaani mimi kuwa na wewe never ever.
Mona, please nakuomba Mona.
Wewe.
Na dada basi mwelekeze anielewe. Mona. Mona, dada basi Mona. Hakika ni mwanamke mzuri sana. Nimeenjoy sana mke wangu. Nimekufuatilia muda mrefu. Umenisumbua sana lakini leo umenipa kitu kitamu ambacho ninastahili kupata.
Kweli.
Yeah, babe.
Hata mimi pia, ila nikwambie kitu.
Yes.
Nikuahidi tu. Nitakujali, nitakupenda, nitakuthamini na nitakupatia kila kitu.
Nashukuru sana.
Wewe kumbavu wewe.
Sasa blaza, vipi tunapigana tena ndugu yangu? Ah.
Wewe mambo gani unataka kuniletea ya ajabu? Yaani wewe unataka kunibusu mimi hapa hapa kwa sababu muda wote umekuja na kuona mtu unaleta machepele chepele tu, unaanza kujigusagusa, unafanya mambo ya unataka kunisokonyola mimi.
Ah, sorry bwana ndugu yangu. Nilipokuwa nimesinzia hapa nilikuwa naota.
Unasema kuti ulikawa unaota. Kwa hiyo kuota kwako wewe unataka kunikalawila.
Mimi kiukweli Mona mimi nampenda sana. Hakuna mwanamke ninayempenda kwenye maisha yangu kama Mona. Haki ya Mungu mimi nakwambia kaka.
Unakawa unasema Mona anakunogea. Mona huyu msichana huyu ambaye mrefu kidogo mfupi hivi, saizi ya kati ana rangi ya wasilia.
Blaza naona unajifanya hujui. Mona ndio huyo huyo Mona.
Sasa wewe unakawa unasema kuti unampenda Mona, kukunogea Mona.
Unataka mimi nifanyaje? Wakati wewe ni mtoto wa kiume, unamfuata, unamwelekeza kwamba kujimona mimi umeninogea, mbona nataka kuwa na wewe, si anakuelewa?
Hapo ndo nilipokuwa napataka blaza. Cha kufanya mimi nakuomba blaza, wewe nenda kanitongozee tu.
Sasa kwa sababu wewe ni ndugu yangu, umeona, wewe ni ndugu wangu, mtu wangu wa karibu, mimi nitakufanyia mpango. Umeona, nitamfuata mtoto, nitamwelekeza, nitamwambia kuti yule ndugu yangu amenogewa na wewe.
Yaani hapo ndo ulipokuwa unachelewa kaka.
Umeona?
Yaani hapo hapo ulipogusia. Mimi ndugu yangu, mimi naomba tu uende ukampandilie, ukampe mistari yako ile, ukamwambie bwana yule akilala anakuona kwenye glasi, akiwa anapika kwenye jiko anakuona kwenye moto.
Japokuwa mimi hata mwenyewe kwenye mambo haya nakawasifagilii, lakini nitafanya tu kwa sababu wewe ndugu yangu. Kwa hiyo hapo wewe jiandae kama mtu anayekawa anatafuniwa tonge la ugali, halafu anapewa anafanya kumeza. Yaani wewe hapo ukae kusema mtoto amekubali.
Ya. Basi haina shida. Mimi nitashukuru sana. We nitafunie, mimi nimeze. Yaani mimi nikija tu mtoto mwenyewe akai, mimi naenda.
Basi ondoa wasiwasi, kwa sababu na mimi muda huu nikawa nataka kutoka, tuondoke tu kwenye madili.
Ah, nilijua ndo naenda kumfuata sasa hivi taka blaza una moto.
Nisikilize, hicho kitu tayari kimeshafika. Kwa hiyo wewe ondoa wasiwasi, wewe chukulia tayari mtoto umempata.
Basi mimi blaza nashukuru.
Basi tuondoke.
Sawa, mimi ngoja niende, mimi nitakuacha lakini naenda kwanza nyumbani.
Kama nilivyo nikakuelekeza, kwa sababu ndugu yangu anateseka sana kwa ajili yako. Muda wote nakaona nkuta anakutajataja, na yule mtu hana lengo baya na wewe, kwa sababu anataka afate taratibu zote zinazokawa zinahitajika. Anataka kutolee barua, anataka kutolee mahali, na pia anataka afanye bonge ya starehe, aalike watu sehemu mbalimbali. Unaona, mimi mpaka nakuja hapa kukuambia sio kuchi yule mtu aweze akakuelekezea wewe kitu alichokawa nacho moyoni. Umeona? Kwa sababu muda mwingine unamkuta anaongea peke yake, anataja tu Mona, Mona, Mona. Nikimuuliza anasema kuti namwaza Mona. Mimi nilichokawa nakuomba umkubalie, kwa sababu yule ni binadamu, ana moyo na hana lengo baya na wewe. Umenielewa? Mona, Mona.
Eh?
Kwa hiyo mimi muda wote nakawa najimaliza mwenyewe kwamba hauko na mimi hapa. Sasa mimi kama nilivyokuelekeza kwamba ndugu yangu nacho sijui macho anakawa anateseka kwa ajili yako, yule amefanya kunogewa na wewe. Nilichokawa nakuomba umkubalie msala wangu. Msala wangu ana moyo kama watu wengine. Mimi ninaondoka, ila uzingatie nilichokawa nakwambia. Umenielewa? Mimi naenda, zingatia sana, nacho macho anakawa nakuelewa.
Adi.
Kuna tatizo?
Hamna, basi.
Basi sawa.
Ah, mume wangu. Umeamka?
Wewe mwanamke wewe, una akili timamu? Eti Mimi muda wote niko ndani huku nimelala, nikazani kwamba kuti nitakuta nsosi nile nikaendelea mambo mengine. Unakalafisa kalafisa vyombo muda wote.
Mume wangu, nilikuwa nataka nioshe vyombo alafu ndo nikapike ugali.
Ma, wewe kumbe mkumbavu namna hiyo. Kwa hiyo mimi muda wote nakawa ndani nimelala, nikajua kwamba huku nje kuti nitakuta nsosi tayari, kumbe bado unakolofisa kalafisa vitu visivyokaeleweka.
Hapana mume wangu, mboga nishapika, ndio maana nikaa naosha sinia ili nikakuwekea ugali.
Ma, yaani mimi ninaongea kistaarabu, wewe unanipandisha sauti. Eti. Yaani mimi ninaongea mwanaume, ninaongea kiustaarabu, wewe mwanamke unakaa unanipandishia mimi kibezi mkumbavu. Wewe kunipandishia mimi kibezi.
Nisamehe mume wangu.
Unataka nikukalafise? Kwa nini unakaa mkumbavu namna hiyo? Yaani wewe mwanamke wewe utakuja unipa kesho muda wote unakawa unaleta mambo ya ajabu. Mkumbavu ndio mimi nakwambia kabisa. Na utaona mkumbavu wewe. Ma! Au unataka nikupike na nini mkumbavu? Na utaondoka hapa. Ma! Au nije tena?
Nani mwenye upala fulani hivi. Da, yule jamaa hatari. Wanapiga chenga jamaa naye. Piga chenga jamaa naye. Kajitahidi ila haikufanikiwa. Sasa blaza, kuna wewe utakuwa hivyo hadi lini mwanangu? Eh?
Amna ndugu yangu, kama unavyojua mimi Mona nampenda sana, tena ni mwanamke ambaye yupo kwenye maisha yangu, alafu tena sijui hata niseme kitu gani.
Ndio, mimi najua Mona nampenda. Lakini msubiri jamaa anakuja. Yule namwamini, namtegemea sana.
Disi mwenyewe upo wapi hadi sasa hivi hajafika? Wewe unaona
Msubiri tu.
Burake. Sema shida yako.
Mimi nimekuja hapa nina shida. Kuna mtu nampenda, lakini huyo mtu anatumiwa na
Ah, basi. Nimeshajua shida yako. Mtu unayempenda anatumiwa na mtu usiompenda. Sasa umefika mahali sahihi.
Huyu anakuja. Si nikwambie?
Unaona kuchi tulia, niambie msawe wangu.
Kaka Disi. Ya.
Fresh.
Unaona nimeanza kutoka mbali kweli, nikawa nimekusaka kule kati kule unapokawa unaibaiba miwa ya watu, lakini sijakukuta.
Ya.
Ya kwanza,
Vipi kwanza ndugu yangu, niambie.
yaani ninavyokuambia kwamba kitu kwamba kama nilivyokuwa nakuelekeza mwanzoni,
Kabla ya yote kwanza, naomba uniambie mtoto amekubali.
Naomba nitajie jina la huyo mtu unayempenda. Mtu unayempenda jina lake nani?
Dismas.
Dismas. Dismas. Dismas. Dismas.
mimi kama ilivyokawa nimekuambia awali kwamba kuti mimi unavyokawa unanipa kazi au unapokawa ninakwenda kumwelekeza mtoto anakawa achomoi, umeona? Yaani hapo umechukulia kwamba mambo mazigizaga zaga za kutaka mu yamekawa amekaa katika,
Ya! Nilijua tu mimi mbona nakukubali ndugu yangu.
Shika hiki kikopo. Taja Dismas mara tatu na unuie kitu kinachotaka kumtokea Dismas. Hakikisha unafanya hivyo.
umeona?
Yaani nilijua tu hii kazi lazima uitekeleze vizuri kabisa.
Sasa picha linakawa linaanza ile siku nilipokawa nimetoka pale moja kwa moja nikawa nimeingia geto pale. Nimeenda geto nikajimwagia maji, Ili mradi nikawe msafi kidogo, ili mtoto asikawe anaona kama mimi nanuka majasho. Si unajua mtoto ile kunatanata ile.
Ya.
Umeona?
Ah. Ah. Amani.
Nimefika pale nikaanza nikamwita kwanza, njoo. Mtoto nikawa analeta maringo fulani, unaona, na mwendo wake akawa amekuja pale, akaniambia haya, niambie.
Ya. Ya.
Akaja nikamwambia bwana, kusema ukweli, Nacho nakawa anakuelewa, unaona, Nacho nakawa anataka akufanye wewe kama mka wake, akuweke ndani.
Ewa. Ya. Ya.
Umeona, mtoto kwanza akasabatamu, umeona, akawa amesabatamu pale, akawa anaweka malingo.
Ah ah.
Dismas.
Simama, akaja akaniambia,
Akakwambiaje kaka? Disi. Oa blaza disi. Oa blaza.
Wewe endelea na story.
Kaka. Ah, vipi tena ndugu yangu?
ngoja kwanza, ujue nini, muda mwingine msala wangu, vitu vingine natakiwa utumie akili.
Ah, wewe malizia basi, umesema akatabasamu, au sio? Mtoto akamalizia.
Kumalizia kitu gani? Yaani wewe kwa akili yako timamu unaweza ukaona mtuma mtu aende akakutafutie wewe furaha sehemu ambayo na yeye anakawa anahitaji. Eti inamaanishaje? Wewe unakawa unanituma mimi kwa yule mtoto, wakati moyo wangu mwenyewe unakawa unaninogea kwa yule mtoto yule. Kwanza ukimwona mtoto unavyokawa ananata, umeelewa? Mtoto African Queen yule, umeona, mtoto nzuri. Hata mimi nikawa nantaka na mind, nataka nimchukue nimpeleke Masasi. Unaona, uelewi kitu gani?
Unajua sikuelewi wewe.
Blaza wewe sema, tuambie basi amesemaje? Amesema amenikubalia. Sasa tena mambo ya kusema tena mambo yanakumtamani tena ndugu yangu.
Wewe usichokawa unanielewa hapo kitu gani? Nimekuambia kwamba mtoto yule mimi kaninogea, mtoto nanitaka mimi, mtoto ninataka nimpose, nimweke ndani, nimfanye mka wangu, apike apakue.
Unaongea nini wewe?
Sasa tena sasa blaza, unajua kabisa shemeji yako yule tena mimi muona ninavyompenda ndugu yangu.
Ma wewe kumbe kichwani humu hakuna kitu. Eti yaani mimi sehemu ambayo naweza nikapata tulizo niende nikampe mtu alafu mimi nibaki kuumia. Ba! Yaani kumbe humu kichwani humu inaonekana fuse moja imekatika humu. Humu kichwani saa mbili kasoro. Wewe hauna kitu kichwani.
Unajua nilikuwa nakutegemea sana wewe.
Ni kweli blaza.
Unajua?
Ni kweli mi akili zangu zimefyatuka hazieleweki kwa sababu nampenda Mona.
Ah.
Mona ndo kila kitu. Sasa tena maneno naonipa tena shemeji yako ndugu yangu.
Au sio? Alafu na wewe mimi nikawa najua kuzuka huku ndio utakuwa na akili.
Sasa ndugu zangu, sasa ndugu yangu kweli unashindwa kuelewa hisia za rafiki yako ndugu yangu, si shemeji yako.
Una rangi gani?
Wewe jamaa simuelewi.
Mimi nilijua tu, nilijua kinachotokea ndo hichi. Kiko wapi ndugu yangu?
Mimi nilikuwa namwamini brother.
Ah, wewe unanipa moyo muda wote tunakavu, mtu anakuja ananizingua muda wote. Ah, oa mwanangu sikiliza. Oa disi tukatane. Mimi nakwambiaje disi? Tukatane bwege. Oa niachie babu, niachie vipi? Kwa hiyo unaona raha mambo yanaendelea, unaona raha mwanangu, unachukulia fresh. Eh? Wewe unaona shemeji yako hapo anaongea mambo gani hapo? Poa fresh disi poa. Nyesi shajua mnataka.
Mama.
Be. Karibu mwanangu.
Ah. Mama, nimekuletea mgeni.
Nani?
Mkweo.
Mkwe wangu?
Mke wako. Shikamoo mama.
Wewe. Sikuhitaji kukuona hapa nyumbani. Unanielewa?
Lakini mama.
Nini? Lakini mama nini? Nimekuzaa Au wewe umenizaa? Eh?
Umenizaa mama.
Ehe.
Ila
Alafu unasema kabisa lakini mama, yaani unamtetea. Unamtetea eh? We angalia. Alafu usizuzuke na hivi vitoto vya sasa hivi hivi. Vitakujaza mimba ukanipa kazi mimi. Unasikia eh? Unanisikia? Usimwone hivi atakukimbia huyu. Hebu nenda ndani na wewe. Ulipotokea ndio utapokwendea.
sasa mama.
Wewe unanijua mimi ni nani? Mimi ni nani?
Mama.
Kama ni mama ndani. Kama ni mama ndani. Haya na wewe.
Okay, nakusikiliza.
Asante kwa kusikiliza wito wangu. Na pia pole sana kwa lile tukio ambalo limekukuta juzi. Kiukweli sikupendezewa nalo. Sasa hapa nimekuita nikwambie ukweli. Yaani Mona hakupendi kabisa. Na yaani hajawahi kukaa kufikiria kusema kwamba mimi nampenda Nacho. Kwani kuna mwanaume ambaye anampenda kwa dhati na yuko tayari huyo mwanaume hata akija leo kumwambia na kutolea barua nikuoe, yupo tayari kwa hilo. Na sio barua tu, yani hata aje bila pesa amwambie Mona nahitaji nikuchukue niondoke na wewe nyumbani, Mona yupo tayari.
Umemaliza? Tayari umeshamaliza kuongea?
Hapana, lakini Nacho,
Ngoja kwanza. Toa kwanza mkono wako. Nilikuwa nafikiria we ni mwanamke mwenye akili sana, mwenye akili zako timamu. Nilikuwa nafikiria una akili zako timamu kwenye kichwa chako. Unataka kufanya kitu gani? Unajua kabisa ni jinsi gani ninampenda Mona.
hata kama elewa kwamba Mona hakupendi. Hivi hebu niambie, kwani mimi nina kasoro gani? Hivi hujatokea kabisa kuvutiwa na mimi? Unajua mimi naumia kiasi gani nikikuona, au naumia kiasi gani kumuona Mona anakutolea wewe maneno mabaya? Sijapendezewa na hiyo.
Acha.
Na mambo
Poa, niambie.
safi. Vipi, kuna tatizo?
Ni kweli sipo sawa.
Upo sawa kivipi?
Yaani kuna mtu ananisumbua sana kichwani kwangu.
Ni nani huyo?
Kuna mkaka fulani hivi anaitwa Nacho.
Nacho. Yule mkaka si ndugu yako na yeye anamtaka.
Unasemaje?
Nacho anamtaka ndugu yako.
Eti anamtaka ndugu yangu. Kwa ndugu yangu nahusiana naye nini yani mimi? Ushawahi kusikia mimi na yule tumezaliwa tumbo moja? Eh?
Hivi wewe dada, akili zako zipo timamu au zingine hamna?
Yaani mimi nikajua unanisimamisha hapa, yani labda unaweza ukanipa ushauri juu ya mawazo yangu. Yaani kwanza najuta kwa nini nirudi nyuma. Hebu nisikilize kwa makini. Siku zingine acha kunishobokea unaponiona humu njiani. Maana huna ushauri kabisa mzuri kwangu.
Makubwa.
Mama, mbona hivi tena?
Mwenye watoto wa sasa hivi. Muulize atakwambia.
Dada, mhusika mwenye mazingira yake anafanya kila kinachowezekana kweli?
Kakaangu ananihudumia mimba kaikubali, ananipenda, tunapendana, yaani tunaishi vizuri. Ila sasa kuna changamoto hapa.
Changamoto gani?
Si mama huyo, sijui kaota kitu gani mwenyewe, mara sijui aseme kijana ananitesa, mara sijui nini, yaani anamchukia tu kijana wa watu.
Ah, mama, unajua maisha sasa hivi watu kama wanapendana, wamekubaliana, wanasaidiana, ni heri tu waache waishi. Dada, vipi muhusika mwenye hayo mazingira yake tunaweza tukampata?
Yaani kakaangu ukimpigia simu hata sasa hivi anakuja.
Sawa, mpigie simu basi.
Mimi simu yangu hapa ipo chaji, labda kama simu yako na salio unipe nimpigie.
Ah, sawa.
Alo. Nilikuwa nakuomba nyumbani mara moja. Hamna tatizo lolote, nilikuwa nakuomba nyumbani sasa hivi yani. Aya, fanya haraka basi. Aya, usichelewe. Poa. Anakuja.
Odi.
Karibu.
Sasa hivi.
Safi.
Salama.
Shikamoo.
Ndio shemeji yangu. Karibu bwana shemeji.
Haya, asante.
Karibu ukae, jisikie upo nyumbani. Kuwa na amani shemeji yangu. Karibu sana. Karibu.
Karibu sana.
Haya, nashukuru. Mimi nashukuru kwa kunikaribisha. Nashukuru sana.
Hapa bwana kuna hii issue hii. Hii issue nimeambiwa bwana kwamba ya kwako ni ya kwako.
Kusema ukweli siwezi nikawa mmongo. Hiyo isu ni ya kwangu kweli, na kabla ya kutokea isu hiyo nilikawa na nia na lengo zuri kwa dada yako, lakini kuna mambo hapa kati mapelechepeleche yalikawa yametokea, ndio maana ukaona imefikia hivyo, lakini nilikawa nawaombe ni samahani kwa kitu kilichokuwa kimetokea hapo sameni.
Sawa sawa. Mama, basi hapa kushakuwa hakuna shida tena, kwa sababu mwenye mali yake amekubali kuwa ni mali ya kwake.
Be mwanangu.
Shemeji, mimi nilikuwa naomba ufuate taratibu zote zinazotakiwa ili huyu mtoto atakayezaliwa huyu asiwe mtoto wa nje ya ndoa. Sawa
Sawa. Na mimi nakuahidi wewe na mama pale na hata bibie mwenyewe kwamba hichi kitu mimi nitakamilisha kabla mtoto hajakuja duniani. Na nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu kukamilisha hicho kitu kwa muda mwafaka semeji.
sawa sawa. Mama, na ile ishu ile ulioniagiza niende nikafuatilie ya kwenda kumwangalia ndugu yangu, kwa kiasi chake nimefanikiwa.
Ndiyo mwanangu. Ndiyo. Umefanikiwa.
Kwa kiasi chake nimefanikiwa, nimekwenda nimefika hadi pale kuulizia ulizia, nikapata kulijua jina lake, ila yeye mwenyewe nimeambiwa tayari ameshafika huku Dar es Salaam.
Yuko huku. Asante sana.
Ina maana yeye yupo huku huku Dar.
Ah, nashukuru sana.
Na niliambiwa kwamba jina lake, niliambiwa anaitwa Dismas Kelvin Mavinge. Kwa hiyo ndugu yangu bwana yupo huku huku Dar es Salaam. Tajitahidi nitafute tafute huku huku Dar es Salaam, Nimpate, na kuna vitu ambavyo nimeelekezwa hivi. Kwa hiyo nikimuona naweza kumfahamu.
Ah, kaka subiri kwanza. Umesema aitwa Dismas nani?
Kelvin Mavingi.
Sasa huyo Dismas si ndio huyu?
Ndio huyu.
Ngoja basi. Vua shati lako. Vua shati lako. Samahani, vua shati lako kidogo maana kuna kitu nilielekezwa. Dada. Dada.
Mwanangu
Ndio yeye mama.
mama yangu. Mungu wangu.
Dada. Vipi? Nini tena?
Pole mwanangu.
Mama, mwangalie kwanza dada.
Pole mwanangu, pole mwanangu. Kwa hiyo pole mwanangu. Kwa hiyo atakuwa amezaa na dada yake.
Wewe unataka kuniambia, wewe unataka kuniambia
Eh? Mwanangu pole.
kuhusu ni dadangu.
Sasa huyo mtoto sijui ataitwaje.